Ya mizigo iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia imeanguka pembezoni mwa karakana ya shirika la reli la Zambia na Tanzania baada ya kupoteza mwelekeo katika eneo la Iyunga jijini Mbeya. Tupate taarifa kamili.
Ajali hiyo imetokea majira ya saa 4 za asubuhi, ambapo taarifa za awali zinaonyesha kuwa dereva wa treni hiyo alikuwa katika harakati za kubadili njia, lakini hakufanikiwa kutokana na mwendo kasi. Mashuhuda wa ajali hiyo wameeleza kuwa walisikia kishindo kikubwa kikitokea upande wa karakana hiyo, lakini hawakuweza kufahamu mara moja nini kilichotokea.
Wakati linafanya hivyo, mimi nilikuwa hapo chini, nilikuwa na abiria wangu, unaona. Hasa abiria alikuwa na haraka sana, nikashindwa kushika fasta huko. Ndio ile mara pili niliporudi nikakuta watu wameshajaa wanapiga kamba hapa. Ndio hivyo kama unavyoona.
Kwa ajali hii naona yani pangekuwa labda ni sehemu, yani kwa mfano kama mteremko wa Mbalizi pale ingekuwa ni ajali mbaya sana, lakini kwa hapa kwa kuwa ilikuwa ni tambarare inaonekana angalau kidogo inakuwa safi.
Wengine wakiwa katika harakati za kutafuta mkate walijikuta katika eneo hilo na kukuta treni hiyo ikiwa imeanguka, huku harakati za kuinyanyua ili safari ya kuelekea nchini Zambia zikiendelea kutoka kwa mafundi wa Tazara. Lakini cha kushangaza zaidi ni hatua ya viongozi wa Tazara kwa upande wa Tanzania waliokuwa eneo la tukio kukataa kulizungumzia suala hilo licha ya kutakiwa kueleza nini chanzo cha ajali hiyo.
Nilikuwa katika shughuli zangu nazunguka huko, nilikuwa huko Ikuti. Sasa nilipokuwa nimekuja hapa nikawa nimesikia kwamba hii treni ikawa inatoka hivi sasa, itakiwa ipite njia ile kule. Sasa ile njia haikufyekwa, ina maana kwamba akawa sasa anataka arudi hivi. Kwenye kurudi hivi ndio ikawa imehama njia.
Kweli nilikuwa natoka zangu kazini hapo, nikafika hapa nikakuta ajali imetokezea. Na kiangalia kiujumla ni kwamba ajali sio mbaya, lakini ingelikuwa ni treni ya ajali, ni treni ya abiria sorry, manake ingekuwa ni ajali mbaya zaidi.
Inasemekana kuwa viongozi hao walikuwa kwenye makabidhiano ambao ni meneja mpya Ford Abdalla ambaye anachukua nafasi ya Shekimweli Abdalla kufuatia uteuzi mpya wa waziri wa uchukuzi Samuel Sitta aliyoufanya mapema baada ya kukabidhiwa wizara hiyo. Mwandishi.